Karibu ni mpendwa mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii ni mwaleteni utengenezaji wa kutengeza half moon cookies ambazo ni cookies nzuri sana na ambazo zinayayuka mdomoni. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji ya leo, utahitaji bata ama Blue Band kikombe kimoja ambao ni sawa na gramu 25, sukari ya kawaida kijiko kimoja na nusu chakula, kiini cha yai kimoja, chumvi kidogo sana ambao ni kama kikolezo, arki ya vanila kijiko kimoja chakula ama arki yoyote upendayo, sukari ya kusaga ambao tutatumia mwisho kabisa, kungumanga kiasi, ikiwa hupendi kungumanga sio lazima, unga wa ngano kikombe kimoja na nusu, custard powder kikombe kimoja ambao ni sawa na gramu 150, na mwisho kabisa utahitaji baking powder kijiko kimoja kidogo. Katika bakuli lako la kiasi utaweka bata kikombe kimoja ambao ni sawa na gramu 225. Fuatilia na sukari kijiko kimoja na nusu chakula, chumvi kidogo sana ambao ni kama kikolezo, na arki ya vanila kijiko kimoja chakula ama arki yoyote upendayo. Na utachukua mchapo ama mixer yako kama hii na uchanganye mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Mchanganyiko wako ukishachanganyika vizuri kama hivi, utaweka custard powder kikombe kimoja ambao ni sawa na gramu 150 na utaendelea kuchanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Mchanganyiko wako ukishachanganyika na kuwa laini kama hivi, utaweka unga wa ngano kikombe kimoja na nusu pamoja na baking powder kijiko kimoja kidogo. Utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya kwa kutumia spatula ama mwiko mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Nimeona mwisho kabisa nitumilie mkono kwa kukanda unga wangu. Utaukanda unga wako ili kila kitu kichanganyike vizuri na kuwa laini. Hakikisha unga wako usiwe laini wala usiwe mgumu sana. Ukishapata donge lako la unga kama hili, hakikisha donge lako la unga lisiwe gumu wala lisiwe laini sana, liwe katikati kama hivi. Na kisha utachukua kibao chako cha chapati ama unaweza kusukumia katika kibaraza kisafi. Utaweka donge lako na utanyunyiza na unga kiasi na utalisukuma katika duara pana. Hakikisha usisukume jepesi sana ama kuki zako zitavunjika. Hakikisha umesukuma katikati, lisiwe nono sana wala lisiwe jepesi sana. Alafu utachukua glasi yako kama hii kufanya shepu za half moon. Utafanya raundi ndogo ndogo mwanzo mpaka umalizie, na kisha utakusanya unga zilizobaki pembeni na utatumia baadaye kuendelea kushepu biskuti zako. Na kisha utaendelea kushepu biskuti zako. Utachukua glasi yako utazigawa mara mbili kama unavyoona katika video. Utapata shepu tofauti, moja ambayo ni half moon na nyingine ni shepu kama hiyo unavyoiona katika video, na utaendelea mpaka umalize madonge yote. Na biskuti zangu za half moon ziko tayari kuoka kwa oven kwa moto wa 150 kwa dakika 20, ama unaweza kuoka katika makaa kwa moto mdogo mdogo mpaka ziive.
Na half moon cookies zangu ziko tayari kama unavyoona katika video, zipo laini sana, utaziwacha zipoe ili zipate kushikana vizuri. Half moon cookies zako zikishapoa, utaweka sukari ya kusaga kiasi na utaweka na kungumanga kiasi ikiwa ni mpenzi wa kungumanga, na utachanganya vizuri, alafu utazipaka sukari ya kusaga cookies zako. Baada ya half moon cookies zako kupoa, utazipaka sukari ya kusaga kama unavyoona katika video na andaa half moon cookies zako katika sahani. Na half moon cookies zangu ziko tayari kama unavyoona katika video. Nitazikata ili mpate kuona jinsi zilivyo laini na enjoy half moon cookies zako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipe zingine za biskuti, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.